Unapovunjwa moyo unaujenga tena, na usiweke chuki, iache iondoke na iende vyema. Hiyo ni moja kati ya mistari inayopatikana katika moja ya wana hip hop ambao wanapatikana nchini Tanzania, anaitwa One Incredible. Unapovunjwa moyo unaujenga tena. Shikilia hapo, alafu nitakuja kukwambia kwa nini nimeanza kwa kukwambia hivyo. Naitwa Petro Mzigu, kama ilivyo kawaida tunakutana hapa kujuzana kuhusiana na Bongo Soka, yale ya kimichezo ambayo yanaendelea ndani ya mipaka ya Tanzania kwa nguvu kubwa kabisa ya PMBet, ambapo kupitia pmbet.co.tz unakuwa na nafasi ya kuingia katika website hiyo na kusuka mikeka yako na kubashiri. Unakuwa katika nafasi nzuri ya kujishindia fedha. Lakini jambo kubwa kuhusu PMBet ni kwamba si tu fedha, kile unachoshinda mara baada ya kusuka mkeka unaweza ukapata cha zaidi. Cha zaidi ni kipi hicho? Kuna nafasi ya kujishindia fedha kiasi cha shilingi 3,400,000 kinatolewa kila wiki kwa ile miamba 100 ya ubashiri iliyopata pointi nyingi zaidi katika kubashiri. Lakini si hivyo tu, kwa nafasi ya kujishindia gari aina ya Toyota IST kupitia promotion kubwa ya Super Royal Sports. Cha kufanya ni kutembelea website ya pmbet.co.tz. Well, unapovunjwa moyo unaujenga tena. Yawezekana mioyo ya mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba imevunjika msimu huu na hata msimu jana vile vile inawezekana mioyo yao imevunjika. Lakini unapovunjwa moyo unafanyaje? Unaambiwa unaujenga tena. Hicho ndicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba hivi sasa, wakiwa katika harakati za kuendelea kujenga moyo uliovunjika kwa kuimarisha kikosi chao ili kuona ni namna gani mwakani wanarejea vizuri tena katika chat ili kufanya vizuri kwa ajili ya michuano ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo kubwa zaidi lilopo kwao hivi sasa ni kuhusiana na tetesi za usajili wa James Akaminko, nyota ambaye utakuwa unafahamu pia msimu uliopita waliweza kutoa lile dodoso la kama kutaka kumuhitaji James Akaminko, kiungo wa kimataifa kutoka nchini Ghana. Kumbuka kwamba James Akaminko amejiunga na Azam FC tangu mwaka 2022 na mpaka hivi sasa anaitumikia Azam FC kwa ubora mkubwa. Ni msimu huu tu kwa kuwa aliwahi kukumbwa na majeraha ya hapa na pale, lakini hivi sasa amerejea na anaonekana kuendelea kuwa katika kiwango bora. Wekundu wa Msimbazi Simba, moja kati ya maeneo ambayo wamehangaika nayo kwa msimu huu ni katika eneo la kiungo. Wachezaji kama Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, vile vile Mzamiru Yassin wamekuwa wakibadilishana nafasi wanazocheza mara kwa mara ndani ya kikosi cha Simba, lakini bila kupata yule kiungo stahiki katika nafasi husika, hasasa katika eneo la kiungo wa uzuiaji ambapo mara kadhaa pia ametumika Babacar Sarr. Hivi sasa inasemekana viongozi wa Simba wanaona James Akaminko anaweza akawa ni mchezaji sahihi wa kuingia katika eneo hilo na kuwatumikia wana wekundu wa Msimbazi, hapa namaanisha Simba. Lakini kwa nini James Akaminko? Moja, pengine wameangalia uzoefu wake kwa kuwa kwanza amepata malezi ya soka ambayo yako katika mtiririko sahihi wa makuzi ya mchezaji wa mpira kutokea katika kituo cha Tema Youth, kituo cha kulelea vipaji cha vijana hichi, lakini vile vile Prampram FC, na alivyotoka Tema Youth akaelekea Medeama, timu ambayo si ngeni miongoni mwa Watanzania kwani imeshatua mara mbili hapa jijini Dar es Salaam kucheza na klabu za Tanzania. Lakini vile vile baada ya kutoka Medeama alirejea tena Tema Youth na kuelekea Ashanti Gold. Timu hizi zote zinashiriki ligi kuu ya pale nchini Ghana. Lakini mara baada ya kutoka Ashanti Gold, James Akaminko alielekea US Tataouine ambayo inashiriki ligi kule nchini Tunisia kabla ya kukaa kipindi cha takribani miezi 6 bila kuwa na timu na baadaye kuelekea Great Olympics ambayo pia ilikuwa inashiriki ligi kuu ya Ghana na baadaye kutua Azam FC. Stori yake na Azam FC pia ni ya kusisimua sana, kwani mwanzoni hakuonekana kupewa nafasi kiasi cha yeye mwenyewe kuhitaji kuendelea kusalia klabuni hapo, akiamini akipata nafasi ataonyesha uwezo, na ndivyo ilivyokuwa. Sifa James Akaminko, kiungo mpambanaji kweli kweli. Sifa hiyo pia inaongeza CV yake ya kuona ni nyota ambaye anaweza akafaa kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbe kwamba James Akaminko ana umri wa miaka 28 hivi sasa. Septemba 16, 1995, makabrasha yakionyesha ndio mwaka ambao James Akaminko amezaliwa. Unaonaje kuhusiana na jambo hili la James Akaminko kutakiwa katika viunga vya Msimbazi? Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapa chini ili niweze kupata mawazo yako kuhusiana na tetesi hizi, Simba wakiwa wanaendelea kujiimarisha kwa ajili ya kurejea katika ramani, lakini wao wakiwa wamevunjika mioyo. Unaambiwa ganda la mwala jana chungu kaona kivuno. Kwa upande wa wenzao, watani zao Dar es Salaam Young Africans, wao sherehe juu ya sherehe. Msimu wa tatu mtawalia wanatangazwa kuwa mbingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ilikuwa ni mara mbili chini ya Nasreddine Nabi na hivi sasa chini ya Miguel Gamondi Mwargentina. Wanakwambia hakuna Mwargentina aliyezubaa. Huko ndiko alikotokea Diego Armando Maradona, huko ndiko alikotokea Lionel Messi, na huko ndiko ambako anatokea mabingwa wa dunia kupitia kombe la dunia mpaka hivi sasa. Bwana, sasa unaambiwa Miguel Gamondi yeye ameweka misingi mikali kwa viongozi pamoja na wachezaji wa klabu hiyo. Utakuwa unafahamu kwamba pengine kulikuwa kuna mipango ya wananchi kuweza kuipokea timu kwa shangwe wakitokea kule Manungu mara baada ya kutangazwa kuwa ni mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini unaambiwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi amecharuka na kupiga marufuku shamra shamra za ubingwa, huku akitoa masharti mapya ya kufuatwa ili kufikia malengo ya klabu. Gamondi amewasisitiza mastaa na viongozi wasahau kabisa kwamba ameshatwaa taji la ligi ya Tanzania mara tatu mfululizo, kwani wakizembea kidogo tu wanaweza wakatoka kwenye mstari na wakatoa faida kwa wengine. Kumbe kwamba Gamondi mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar aliwataka viongozi timu irejee Dar es Salaam usiku huo huo wa mchezo kumalizika ili kuepusha zile shamra shamra ambazo wangekutana nazo barabarani wakiwa wanarejea Dar es Salaam na pengine zingeweza kuwaharibu kisaikolojia wachezaji pamoja na viongozi kuona kwamba wameisha maliza. Hivyo ikawa lazimu usiku kwa usiku wananchi kuweza kuikata barabara na kurejea Dar es Salaam. Kwa nini Gamondi amesema hivi? Ikumbuke kwamba Mei 19 mwaka huu Yanga watakutana na Ihefu pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kwenye nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho, ambapo mshindi wa mechi hiyo atakutana na mshindi wa nusu fainali ya kwanza ya Coastal Union dhidi ya Azam, mchezo ambao utafanyika Mei 18 uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Sasa mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo, yeye alinukuliwa na gazeti la Mwanaspoti akizungumza kwamba uamuzi wa kocha wa kurejea haraka unalenga katika kuwafanya viongozi na wachezaji waendelee kufocus ama kuweka akili katika michezo na inayofuata ya kumaliza ligi, lakini vile vile ya kombe la shirikisho ili kutimiza azma na lengo lao la kutoa kombe la shirikisho kwa mara nyingine tena. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yapo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Hakuna nafasi ya sherehe kwa wachezaji, hakuna nafasi ya kujisahau kwa wachezaji na viongozi. Bwana, hayo ndiyo mambo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea ndani ya Bongo kwenye soka la Bongo. Wakati Simba wakiona kama msimu umemalizika na focus yao ikielekea katika usajili hivi sasa, kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wao haiishi mpaka ishe, kwani kuna kombe la shirikisho. Ihefu, Yangao na Mwamba Gamondi wanakuja. Bwana Petro Mzigu, nilikuwa hapa nikikujuza yale ambayo yametokea kwa siku ya hii leo, na nafasi ya kuniandikia maoni yako kuhusiana na yale ambayo nilikuwa nimekujuza hapa chini. Narudia tena, unapovunjwa moyo unaujenga tena, na usiweke chuki, iache iondoke na iende vyema. Usimtenge mpendwa kwa moyo, umpende tena, na usipende kusema. Tenda pendacho tena na ukitende vyema. Mpaka wakati mwingine.